Na tukivuka mipaka, Baba Mtakatifu Francis ametoa wito kwa waumini wa kanisa la Katoliki kote duniani kutabaruki mwaka mpya kwa Maria Mtakatifu. Katika ibada yake ya kwanza ya kukaribisha mwaka mpya, Baba Mtakatifu Francis alihimiza waumini wa kanisa kukabidhi maisha yao kwa Maria Mtakatifu, akisema atawaelekeza hadi kwa Yesu. Ujumbe wake unajiri huku waumini wote na wale wasiokuwa waumini kote duniani wakiuaga mwaka 2023 na kuelezea shukran na matumaini kwa mwaka mpya.
Papa Francis alikariri kwamba licha ya kusheheni kwa shukrani za kawaida na matumaini, waumini wengine wamekosa imani muhimu, uhusiano wa kweli na Mungu pamoja na watu wengine, akihimiza waumini kuzingatia na kuwazia watu wengine.
But in reality, worldly gratitude, worldly hope are apparent.
Fede mondana, speranza mondana, apparenti, mancano della dimensione essenziale, che è quella della relazione con l'altro e con gli altri, con Dio e con i fratelli.
They lack the essential dimension, which is the relationship with the other and with others, with God and with our brothers and sisters.
Katika misa iliyoandaliwa katika kanisa la Mtakatifu Petro, Baba Mtakatifu Francis mwenye umri wa miaka 87, ambaye ni kiongozi wa kanisa Katoliki duniani, katika ibada ya kuukaribisha mwaka mpya, Baba Mtakatifu Francis alisema mwaka mpya wa 2024 utalakiwa kwa maombi kabla ya mwaka wa utakatifu wa mwaka 2025.
A pilgrimage, especially a demanding one, requires a good preparation.
Se impegnativo, richiede una buona preparazione. Per questo l'anno prossimo, che precede il Giubileo, è dedicato alla preghiera.
That is why this coming year, which precedes the Jubilee, is dedicated to prayer.
Tutto un anno dedicato alla preghiera.
It's an entire year dedicated to prayer.
Misa hiyo iliadhimishwa na waimbaji pamoja na waumini 6500 waliojumuika kwa wimbo ambao ulielezea shukrani za kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa ajili za baraka tele za mwaka uliopita.